Kwamba ukaweze kunena nami tena na tena, tena na tena Bwana. Niguze tena Mfalme, guza tena maisha yangu, niguze Bwana, wakati wa neno lako linapokuja kwangu Bwana, nenda ukaniguze, nenda Bwana ukanene nami, nena na mtu wangu wa ndani Jehova, ili kwamba nikaweze kufaidika, ili kwamba nikaweze kuimarika. Mwambie Bwana, nataka nisikie sauti yako tu Bwana, maana unaponena nainuliwa, unaponena Bwana ninapona. Tawala Jehova, tawala, tawala Mfalme, tawala. Mwambie Bwana, tawala eneo hili, tawala Mfalme, achilia Roho wako Mtakatifu, tawala Mfalme, niguze tena Mfalme, guza tena maisha yetu, guza tena Bwana. Nena nasi Bwana, mtumishi wako anapotumika.
Kabisa ningependa kumshukuru Mungu kwa sababu ya siku hii ya leo ambayo Bwana ameniwezesha kusimama mahali hapa ili kwamba tukaweze kulisikiliza neno la Mungu. Kuweza kutaka kusikiliza neno hili ambalo Bwana amekusudia mchana wa leo. Kwa hiyo sitachukua muda mwingi kwa sababu ya vipindi vilivyoko mbele yetu. Nitaomba Roho wa Mungu anisaidie ili kwamba nikaweze kumudu muda ambao nimepewa. Siku hii ya leo ningependa tukaweze kushiriki neno la Bwana kwa ufupi. Na ningependa mahali ulipo ukaweze kumakinika. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mnenaji wa kwanza ambaye aliyetangulia kutufundisha kuhusu amani. Amekuwa akinitengenezea njia ili kwamba nitakaposimama njia yangu iwe rahisi. Bwana asifiwe sana. Mchana wa leo tunaenda kuzungumzia ama mahubiri yangu yatakuwa kuhusu Bwana anakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anakuhitaji. Kwa lugha nyingine, Jesus needs you. Bwana asifiwe sana. Nataka nisome kutoka kitabu cha Marko 11 kuanzia mstari wa kwanza nitaenda mpaka mstari wa 10. Kwa hivyo ningeomba tusome kwa pamoja pale, ukiwa na Biblia yako fuatilizia tunapoenda katika hadithi hii ambayo ni ya muhimu sana inayojenga mada ya mahubiri yangu mchana wa leo. Hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado. Mfungueni, kamleteni. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana anamhitaji, na mara atamrudisha tena hapa. Wakaenda zao, wakamwona mwanapunda amefungwa penye mlango, nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Wakawaambia kama Yesu alivyowaagiza, nao wakawaruhusu. 7. Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi juu yake, akaketi juu yake. 8. Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi walioyakata mashambani.
Nao watu waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Umebarikiwa na ufalme ujao wa baba yetu Daudi. Hosana juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati Mungu alipoumba ulimwengu, aliiona kuwa ni nzuri sana. Akafanya kila kitu, akaumba kila kitu, lakini akaona haiwezi kuwa nzuri zaidi pasipokuwa na wanadamu. Kwa hiyo Mungu akamuumba mwanadamu na sababu kadhaa. Na tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo inaelezea kusudi kuu ambayo Bwana aliyomuumbia mwanadamu. Moja ya kati ya zile sababu ambazo Bwana alimuumbia mwanadamu ni kwamba alimuumba mwanadamu ili kwamba akaweze kudhihirisha sura yake na umbo lake. Jambo la pili mwanadamu aliumbiwa ni kwamba aweze kutawala. He should have dominion. Jambo la nne, la tatu ambalo aliumbiwa ni kwamba akaweze kulinda shamba ama akaweze kulinda wanyama ambao Mungu alikuwa ameacha katika mikono yake. Bwana asifiwe sana. Na jambo la nne ni kwamba Mungu alimuumba mwanadamu ili kwamba akaweze kujidhihirisha kwake hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Na ningependa kuegemea katika point ya nne ya kwamba Mungu aliumba mwanadamu ili kwamba akaweze kudhihirisha nguvu zake na uweza wake hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo Mungu kumuumba mwanadamu, isingelikuwa ni rahisi Mungu kuoperate hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Lakini leo hii Mungu wetu anajulikana, anatambulikana kupitia sisi ambaye Bwana aliyetuumba. Bwana asifiwe sana. Nguvu za Mungu, uweza wa Mungu, upako wa Mungu, baraka za Mungu zinatambulikana wakati Mungu anapomtumia mwanadamu hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema katika kitabu cha Marko 11, kuna habari ambayo inazungumziwa hapa. Inasema kwamba wakati walipokaribia Yerusalemu, kuna miji ambayo inatajwa hapa, Bethfage na Bethania. Alafu Biblia inasema kwamba walipofika pale katika ule mlima wa Mizeituni, Yesu akawaambia wale watu kati ya wale wanafunzi wake wawili, enendeni, waende. Ni kwa nini Yesu alifika katika sehemu hii? Amepita Yerusalemu, amepita Bethsaida, amekuja mpaka Bethania, lakini katika hiki kijiji akasimama pale, akawatuma hawa wanafunzi wawili waingie ndani. Wanafunzi wametuma waingie ndani, lakini hawajui wanaenda kufanya nini. Yesu anawaambia, mkiingia katika ule mji, kuna mwanapunda ambaye amefungwa katika njia kuu ambayo watu wanaopita. Swali la kujiuliza ni je, ni nani aliyempatia mwenye punda ufahamu wa kumfunga kwenye njia panda? Swali la pili la kujiuliza ni je, katika kile kijiji hapakuwepo na punda wengine isipokuwa huyu peke yake? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mungu huona mwanzo, huona mwisho kabla ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa maisha yetu Mungu huona kabla hata hatujazaliwa. Na ndio maana namwambia Yeremia kwamba nalikujua kabla haujafanyika katika tumbo la mama yako, nalikujua. Bwana Yesu asifiwe. Nalifahamu maisha yako jinsi yatakavyokuwa, nalikujua kabla haujafanyika. Kwa hivyo Yesu alikuwa tayari anaufahamu Bwana Yesu asifiwe. Punda amefungwa kati ya punda wote. Punda ni mnyama ambaye haheshimiki. Punda ni mnyama ambaye anafanya kazi ngumu. Punda ni mnyama ambaye kazi yake ni kubeba mizigo mchana na usiku. Punda ni mnyama ambaye anatandikwa viboko, yani ni mnyama mchafu. Lakini kazi anayoifanya ni kazi nzito. Lakini hapa tunaona kwamba kuna mwanapunda ambaye amefungwa katika ile njia. Yesu anawaambia wale watu wawili, ondokeni, enendeni pale katika ule mji, mtampata yule punda amefungwa pale. Bwana asifiwe. Mkishampata yule punda, mfungueni, na iwapo kuna mtu ambaye atakayewauliza, waambie ya kwamba Bwana ana haja naye. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kuna mtu ambaye atakayewauliza, mjibuni na mkamwambia kwamba Bwana ana haja na huyu punda. Wale wanafunzi wakachukua safari, walipoingia katika mji wakapata yule punda yuko mahali pale. Biblia inasema ya kwamba wakamfungua na kukawa kuna watu ambao walikuwa wanapita. Wakauliza yule jamaa, kwa nini wafungua huyu punda? Wakamjibu wakamwambia, Bwana ana haja naye. Hawakusema lolote, wakamfungua yule punda wakamletea Yesu. Punda hakujua ni kwa nini alikuwa anafunguliwa. Punda hakujua ni wapi alikuwa anaenda. Punda alikuwa anaenda kwa Masia. Mungu alikuwa na makusudio na huyu punda kati ya punda wote. Na ndiposa akamchukua, na alipomchukua Biblia inasema ya kwamba wakamtandikia juu leso na vitambaa vizuri, na wakawa wanaingia katika mji wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilipokuwa ninasoma taarifa hii, nilisikia moyo wangu kujawa na furaha nyingi nilipogundua ya kwamba kumbe Mungu ana mpango mwema na maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu ana mpango mwema na maisha yangu. Yule punda hakuwekwa pale kimakosa. Yule punda aliwekwa pale na lengo la makusudi. Bwana Yesu asifiwe. There was a divine purpose. Kwa nini yule punda aliwekwa mahali pale? Labda alikuwa katikati ya watu ambaye hangetambulikana. Lakini Mungu anamuweka, anasababisha mwenye punda, anamseparate, anamweka kando. Kwa sababu kulikuwa na jambo kuu ambalo huyu punda alikuwa anaenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na jambo kuu. Punda amefungwa pale. Haijulikani alikuwa amefungwa kwa muda gani. Haijulikani alikuwa amewekwa pale kwa muda gani. Haijulikani alikuwa amefungwa pale kwa kipindi gani. Na unapoangalia picha ya kufungwa, Bwana asifiwe sana. Unapofungwa unakosa uhuru wa kufurahia maisha. Punda amefungwa na mwenyewe. Huyu punda akiwa katika hali ya kufungwa, kuna sehemu anaweza kufika peke yake. Kuna mambo anaweza kufanya lakini mengine hawezi kufanya. Bwana asifiwe sana. Hebu simama. Punda, hebu simama. Hebu jaribu kukimbia uende huko. Hebu rudi nyuma. Naomba unisalimie. Naomba unisalimie. Bwana Yesu asifiwe. Huyu punda amefungwa. Katika hali ile ya kufungwa, vitu anavyovifanya viko na kipimo. Bwana Yesu asifiwe. Ana uhuru wa kufanya mambo mengine kwa sababu amefungwa. Bwana asifiwe sana. Ana uhuru wa kufanya mambo kwa sababu amefungwa. Kila anapojaribu kuna kitu ambacho kinachomzuia. Bwana Yesu asifiwe. Kila anapojaribu kusonga, hawezi kusonga na ile kasi inayosonga mimi. Bwana asifiwe sana. Atasonga katika ile kasi ambayo kile kifungo kimemruhusu kusonga. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo atakuwa katika hali hii, he cannot be able to move. Bwana asifiwe sana. Atajaribu lakini hawezi. Kuna wale anapita tu anarudi nyuma. Kuna wale anapita tu anarudi nyuma. Lakini Yesu akawa na ufahamu wa huyu punda. Biblia inasema kwamba akatuma wale watu wawili, akamwambia enda ukamfungue yule punda. Na Wakamfungua. Punda akafunguliwa. Alikuwa amefungwa kwa kipindi kirefu, sijui. Alikuwa amekaa hapa kwa muda mwingi, sijui. Alikuwa anatamani kutoka, na Yesu hakutuma mmoja, alituma wawili. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anatamani kutoka atembee kama wengine, lakini hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ambapo alipofunguliwa, punda akapata uhuru wa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Punda akapata uhuru wa kutoka. Akawa kwa huru, anaweza kufika mahali anataka. Anaweza kwenda mahali anataka. Anaweza kukaa mahali anataka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wakati mwingine anakuweka mahali your deliverance. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Mungu anaweza kukuweka mahali ili kwamba ukaweze kupokea ukombozi wako. Inaweza kuwa ni hapa kanisani, inaweza kuwa ni pale kazini, inaweza kuwa ni pale biasharani. God has placed you there ili kwamba ukaweze kukutana muujiza wako pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo huyu mtu amekaa pale katika kile inaitwa the beautiful gate. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule jamaa ambaye Biblia inasema kwamba alikuwa anaugua miaka 38. This person alikuwa ni mgonjwa na alikuwa positioned mahali pamoja, amekumbwa na ugonjwa, hawezi kufanya chochote. Wengine wanaingia ndani ya kidimbwi wakitoka wamepona, wengine wanaingia pale wakitoka wamepona, lakini he was there for a reason, because Jesus one day will pass there. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wakati mmoja angelipitia mahali pale na huyu mtu angepokea ukombozi. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba wakati Yesu alipopita akampata yuko mahali pale, akamuuliza, unataka niko kwamba nataka mimi nimekaa hapa muda mwingi, watu wanaingia katika maji wanawekwa ndani na mimi sina mtu wa kuniweka ndani, na sina mtu ambaye atakayenisaidia kuingia ndani. Yesu akamwambia, je, unataka nikufanyie nini? Yule mtu mwisho akasema kwamba nataka kupona. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kupona. Wakati mwingine unafaa kuelewa ya kwamba safari yako ya wokovu sio yako wewe, lakini ni yako na Mungu. Mungu ndiye anayeendesha maisha yako ya wokovu, na yeye ndiye anayejua jinsi ambavyo utaweza kuwekwa huru maisha yako yakapona. Bwana asifiwe sana. Yeye ako na njia, sio moja, ana njia nyingi za kutuweka huru. Kuna watu ambao wako katika vifungo vya aina mbalimbali. Unajaribu kusonga lakini hausongi. Unajaribu hiki na kile lakini vitu haviendi. Umewekewa kifungo juu yako, hauwezi kusonga. Leo hii Bwana amenituma kwa ajili ya nafsi hizo, ya kwamba anatuma neno lake kwa ajili yako ili kwamba leo hii ukapata ukombozi wako. Unapokuwa katika hali ile hauna raha. Unapokuwa katika hali ile hauna amani. Unapokuwa katika ile hali siku zote wewe ni mtu wa huzuni. Maana unaona wengine wakiendelea, unaona wengine wakiendelea kutumika, lakini wewe uko pale. There is a limitation. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo inasababisha moyo wako siku zote kuletewa majonzi. Nitakuwa katika hali hii. Ni lini Bwana nitaweza kupaa kama wengine wanavyokaa? Lini Bwana biashara yangu itapanuka nami nikaone furaha ya biashara hii? Ni lini Bwana nitainuliwa katika kazi yangu nami pia nikaweze kuishi vile wengine wanavyoishi? Kuna maswali unayojiuliza ndani. Ni lini Bwana tumbo langu litafunguka? Ni lini Bwana mimi nitaweza kunawiri na Kutandikwa. Bwana asifiwe sana. Punda anaheshimishwa, mnyama ambaye asiyefaa, mnyama ambaye ni kudharauliwa. Leo hii watu wanamtandikia vitambaa, leo hii watu wanamtandikia maleso, leo hii watu wanamwimbia hosana, leo hii watu wanashangilia, wanakata hata tawi kwa ajili ya huyu punda asiyefaa, asiyedharauliwa, aliyekataliwa, aliyefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana haja na wewe jinsi ulivyo. Kudharauliwa kwako ndio number one qualification ya Mungu kukutumikia, kukutumia. Bwana asifiwe sana. Ile hali ulio nayo ambayo unaiona ndio duni, hiyo mbele za Bwana ndio anayotumia, anakutaka wewe jinsi ulivyo, the way you are, na uchafu ulionao, na machozi ulionao, na shida ulionazo, na magonjwa ulionayo, na tabu ulizonazo. God needs you the way you are. Bwana Yesu asifiwe. Usijiangalie ukaona kwamba ni lazima sijui niwe safi ama niwe namna gani. Hapana. Biblia inasema kwamba come to me the way you are, you who is heavy laden. Bwana Yesu asifiwe. Maana utakapokuja kwangu, zile shida ulizo nazo hazitakuwa zako tena, lakini anazitransfer kutoka kwako zinaendea Yesu mwenyewe. Kwa hivyo kwa sababu kwa ajili kwa nini kufanyaje? Badala yako wewe kubeba ile mizigo, Yesu Kristo anabeba ile mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya wewe kubeba, Yesu Kristo anabeba. Punda akabeba Kristo. Hata wewe kubeba Masia. Amezoea kubeba mitungi, amezoea kubeba kuni, labda ni mawe, vitu vizito na viboko juu yake. Lakini leo hii punda anapata nafasi ya kuingia katika mji, anabeba Masia, anabeba Yesu. Akiingia katika Yerusalemu, watu wakishangilia, leo hii habebi mitungi, maana wanabeba mitungi. Unapokuwa na shida, hakuna anayekushangilia. Unapokuwa katika majonzi, hakuna anayecheka na wewe. Bwana asifiwe sana. Watu watakutenga, watu watakukimbia, watu watakusema, lakini leo hii Yesu amepata nafasi ya kuweza kumtunuku huyu punda. Punda amebeba Kristo, anaingia Yerusalemu. Anaingia Yerusalemu. Leo watu waliokuwa wamekataa, sasa wanamshangilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba nitaandaa meza mbele ya maadui zenu. Nitaandaa meza mbele za maadui zenu. Haleluya. Utaona furaha ukipita katikati yao. Waliokudharau wanakuona. Leo hii wanakushangilia. Waliokusema wanakushangilia. Waliokupiga vita wanakushangilia. Waliosema kwamba hauwezi, leo hii wanaona ukiweza. Waliosema kwamba huwezi kupata mtoto, leo hii wanaona umepata pacha. Wanaosema kwamba hauwezi kufanya kazi, leo hii wanaona umepata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wale wale waliokudharau ndio Bwana huwa anawatumia kukusifu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Punda akapata nafasi ya kuingia katika mji wa Yerusalemu. Na alipoingia katika ule mji wa Yerusalemu, hapo yule punda ambaye alikuwa amefungwa, huu ni punda ambaye amewekwa huru. Maana Biblia inasema ya kwamba Christ, whoever Christ sets free is free indeed. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yule Yesu anayeweka huru ako huru kabisa. Hawezi kuwa kwa Yesu na wewe kama hauko huru kabisa. Lazima uwe umevaa Yesu kikamilifu. Bwana asifiwe. Yesu lazima awe amejaa ndani yako kikamilifu. Anapojaa ndani yako kikamilifu, you are free indeed. Na ule ukuu ambao Bwana ameweka ndani yako utaanza kudhihirika. Wale watu ambao walikuwa wanakuona kama hauwezi, they will see you in another level. Bwana Yesu asifiwe. Watakuona katika njia nyingine tofauti. Lakini lazima Yesu, umkubali Yesu akae ndani yako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umkubali Yesu akae ndani yako vizuri. Utakapobeba Yesu vizuri kama yule mwanapunda, yaani Yesu amekaa comfortable.
Yes.
Hajakaa mguu mmoja ndani mwingine nje, lakini yuko ndani mzima mzima. Utakuwa kila unapotembea watu watakuwa wanakuheshimu. Bwana Yesu Kuna watu mioyoni mwao wana maswali mengi. Kuna watu mioyoni mwao wanajiuliza maswali, itakuwaje? Ni lini nitatoka? Ni lini maisha yangu yatabadilika? Ni lini maisha yangu yatakuwa bora? Ni lini? Huenda umejiuliza maswali haya kwa miaka 10. Huenda umejiuliza maswali haya kwa miaka 38. Huenda umejiuliza maswali haya kwa miaka 6. Sijui ni kipindi gani ambacho umekaa ndani. Lakini leo hii Yesu Kristo ambaye ndiye mfalme wa amani anataka kupatia watu wake amani. Anataka kupatia watu wake furaha. Anataka kupatia watu wake kicheko. Anataka kupatia watu wake furaha ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Isaya 61 inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wenye wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuangazia hao waliao katika Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kutiwa miti ya haki, kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Jesus wants or Jesus needs you today. Ninapokamilisha mahubiri yangu mchana wa leo, Yesu ana haja na wewe leo. Haijalishi ni jambo lipi ambalo linalokukosesha amani, lakini ana haja na wewe leo. Biblia inasema katika mstari, nataka nirudie mistari miwili. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya roho nzito, badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na mtu mahali hapa mchana wa leo ya kwamba Yesu anakuhitaji. Yesu anakuhitaji akuheshimishe, akufanye ukubalike tena. Yesu anakuhitaji ili kwamba akaweze kukuinua. Yesu anakuhitaji. Haijalishi jinsi ulivyo mpendwa, lakini the way you are mchana wa leo, Yesu anakuhitaji. Mkabidhi Bwana yote ulionayo, vitu ambavyo vinavyohuzunisha moyo wako na kukosesha amani. Bwana ametuma neno lake leo kwa ajili ya ukombozi wako. Bwana ametuma neno lake leo kwa ajili ya kufunguliwa kwako. Bwana ametuma neno lake leo kwa ajili ya kuwekwa huru kwako wewe leo, ukafanyike wa thamani na wa maana mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Maana mahali alipo Bwana anaona, lakini anakuhitaji wewe ukaweze kumsongea mchana wa leo. Bwana asifiwe sana. Mahali ulipo ningependa usome kwa miguu yako.
Bwana ukaweze kuviondoa. Hapo ndipo utafurahikia furaha ya Bwana na amani ya Bwana utaifurahikia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ufunge macho yako mahali ulipo. Just close your eyes where you are. Nataka nijiachilie mbele za Bwana ndani ya dakika 10. Maombi haya unayoenda kuyafanya usiyaone kama ni ya kawaida, wala usizoee. Lakini fanya maombi haya kutoka ndani ya moyo wako. Mlilie Mungu, mwambie Bwana, this area I need you to set me free. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, this area I need you God to set me free. Nahitaji Bwana ukaniweke huru, maana hali hii imenikosesha amani kwa muda mwingi.
Asante maana umetuumba kwa divine purpose kwamba ukatutumie na umenena nasi ewe Bwana kwamba nyororo zetu zinavunjwa ili kwamba tukaenende ndani ya utimilizo wa kusudi la kiungu. Pewa sifa hata kwa sababu ya mnenaji wetu, kambariki kamjaze tena kwa sababu yetu na wengine, kamtume hata kwa mataifa, ewe Bwana, na nchi ya mipaka. Na kushukuru kwa sababu umetenda, kwa jina la Yesu